Dozen Selection.
It's me again JP Mchizi Kichizi, karibu sana Dozen Selection kuweza kuenjoy kina manoma sana. Uso bana. Leo niko na Shebby Medicine, jamaa ambaye toka mwaka 2019 amekuwa ni mtu ambaye anaachia nyimbo moja moja. Yaani kwa mwaka anaachia nyimbo moja afu baadaye anakaa kimya, lakini kwa mwaka huu tumeweza kuona jamaa amekuwa kimya na this time amekuja na EP yake ambayo inaitwa Dawa Days. Imezaa ngoma yake ya mwanzo ilikuwa inaitwa Dawa, sasa hivi amekuja na EP inaitwa Dawa Days. Uso bana. Sasa na DS tumepewa kuibless EP ambayo ako nayo. Inakuwaje?
Yeah, fresh inakuwaje mzee?
Uko vizuri?
Kama kawa.
Mzee, ni mwaka kama na miezi mingapi sijui hivi usikiki yani.
Yeah, ni almost sema ni mwaka mmoja.
Hivi ya maisha umezoea vipi? Yani kwamba kukaa kimya muda wote alafu baadaye unakuja kushtuka tena. Ni maisha yani kwamba tuzoee ni muziki wa Shebby Medicine, yani kwamba mashabiki zako wakuzoee wewe ni wa hivyo hivyo.
Amna, mimi kusema niseme tu kweli, nadhani ni kwa sababu kila mtu akiwa anaanza huwa anaanza taratibu. Kwa mimi nadhani ule ulikuwa tu ni mwanzo wangu and nadhani this time around kama mshaona hiyo EP, so itakuwa tofauti kidogo na zamani. Zamani nilikuwa nachukua muda mrefu kuachia ngoma nyingine, lakini this time around itakuwa kidogo tofauti. Nadhani ilikuwa tu ni system ambayo inibidi niifanye kwa sababu ya ndo nilikuwa naanza.
Okay.
Yeah, that's it.
Kama ndo naanza sasa hivi ni speed speed au inakuwaje?
Yeah, sasa hivi speed itakuwepo kwa sababu
Mara mwisho tunapiga interview, uliniambia hivi hivi kwamba sasa hivi Dawa ni mwendo wa kubandika tu. So nini shida?
ni kweli Dawa ina mwaka, ina almost mwaka, si ndio? Lakini mimi nadhani kuipa mwaka Dawa ilikuwa ni kuipa heshima kwa sababu ilikuwa ni nyimbo kubwa na ni nyimbo ambayo imezaa EP right now. Kwa hiyo nadhani nilikuwa natakiwa pia nichukue muda mrefu ili kuweza kuleta kitu kingine ambacho hata kama nitakuwa natoa nyimbo nyingi, then basi natakiwa nichukue muda ili hata nikija kutoa nyimbo ziwe nyimbo ambazo zina hadhi ya Dawa. Yeah, that's it.
Dawa ilikuwa ni bonge moja la ngoma. Lakini mwisho wa siku kama design fulani hukufanya promotion ya maana niseme hivyo, ama Shebby si ilikuwaje kuwaje, ulichukulia poa ile nyimbo kwamba acha iende tu, hukufanya promotion kubwa kiasi kile, lakini ilikuwa ni ngoma ambayo inaeleweka sana mtaani. Kwa nini?
Kama nilivyokuambia mwanzo, mtu akianza huwa anaanza taratibu. The way nilivyo promote Dawa ni the way nilivyokuwa naweza mimi kupromote. Unaona? Na nilivyo promote Dawa na ni tofauti kabisa na nyimbo nyingine za nyuma. Dawa nilipromote zaidi kuliko nyimbo za nyuma. Kwa hiyo nadhani ni steps tu mtu anapiga, na imani pia hiyo EP itafanya vizuri zaidi na nitaipromote zaidi kuliko hata nilivyokuwa naipromote Dawa. Na nadhani ni kama nilivyokuambia kwa mtu ukiwa unaanza taratibu na mwendo unakuwa kidogo mdogo, pengine kuna vitu vinakuwa vingi, pengine kama ma sponsors wanakuwa hamna, management kidogo inakuwa labda hata kama ipo lakini maybe haina nguvu kivile. Kwa hiyo yeah, mimi naweza kusema siwezi kujudge chochote kwenye swala la utoaji nyimbo zangu, kudeliver kwa watu. Nadhani huwa ni mimi naamini kwenye time ya Mungu always.
Okay.
Yeah.
Shebby, we ni talent ujue. Yaani sasa mpaka sasa hivi najiuliza hii talent kwa nini inazidi kwenda taratibu sana kwenye muziki huu? Yaani kwamba inakosa management ambayo iko ya maana sana. Alafu pia una washikaji ambao ni wakubwa kabisa. Una washikaji mkubwa sana na Switcher baba. Una washikaji wakubwa kinoma ambao wanaweza kumpush Shebby akafika mbali. Hii talent vipi? Hujaamua kutafuta management ya maana? Na kama wanakuja amuelewani kwamba yaani kwamba pesa yenu ni ndogo inakuwaje?
Unajua kila msanii ana msimamo wake kwenye muziki. Mimi nimesha kuwa approached na managements nyingi. Wengi huwa wananilaumu kwamba what's wrong with you, management hawakuoni. Mimi part yangu ninayofanyaga mimi kama nikitoa muziki mimi kama mimi, kuna wengine wanahisigi nina management, lakini no, ni nguvu ambayo najua naweza nikaifanya mwenyewe na nikafika sehemu. Kwa hiyo kuwa na management huwa ni masuala mengine. Na kuwa na watu ni kitu kingine. So mimi naweza kusema nina watu, lakini nikiwa na management ni fresh, na lakini hata nisipokuwa nayo it's okay.
Okay.
Yeah, ndio maana unaona nikiachia nyimbo hata kama sipo kwenye management, you'll see kuna watu wana support, kwa sababu at the end of the day mziki sio management. Kama nakumbuka kuna siku Brother Joh Makini alizungumza kuna sehemu aliandika kwenye ukurasa wake, alisema kama ili msanii ujitambue first, inabidi kama msanii anatakiwa ajitambue vizuri, inabidi aanze mwenyewe before management. Nadhani hiyo ni nafasi nzuri ambayo mimi pia naweza nikaitumia.
Okay.
Yeah, sure.
Sawa. Kukaa kimya muda mrefu, natamani nisikie mashabiki zako wanasema nini? Wanafurahi ukimya wa Shebby ama inakuwa vipi?
Siku zote huwa najitahidi Kiukweli najitahidi nikikaga kimya, najua watu huwa wanategemea nikija na kitu basi kiwe kikubwa. So EP yangu kama umeshaisikiliza, man, it's something else. Naweza nikasema hivyo. And nimejaribu kucheza kote kote, nimeimba nyimbo za Kiswahili, nimeimba nyimbo za Kinyamwezi, nimeweka pia nyimbo ya kuchezeka. So ni mimi binafsi naamini nimewaridhisha wale ambao walikuwa wananiona sasa nimechelewa. So mi naamini watu wameridhika na bado tunazidi kupromote EP, hatujaachia bado videos, kwa hiyo I'm sure it's gonna be good.
Okay. Ngoma ziko nne, natamani tuzizungumzie kidogo. Ngoma ya kwanza ni itwaje?
Ngoma kwanza inaitwa Tusiache. Tusiache ni nyimbo ambayo inazungumzia mahusiano ambayo yameanza, lakini mmoja kati ya hao watu ambao kwenye mahusiano kuna mmoja ameshatendwa before. Kwa hiyo ana imani kwamba ya mapenzi haya yatazidi kuendelea na ingawa nyuma niliumizwa, lakini inahitaji haya mapenzi yaendelee. Ndio maana namwambia tusiache, yani it's like ni mapenzi mapya na unamwambia mwenzi wako msiache, kwa sababu kuna maumivu ushapata mengi nyuma, but right now uko ready for anything. Na ndio maana nikasema mapenzi ni utoto, lakini mapenzi ni utoto, lakini sio changamoto. Like sawa, nimesha huko nilipotoka pengine labda nilikuwa naachana na watu kwa ajili ya visa vidogo vidogo, ugomvi na nini, lakini this time niko ready for anything. Hata kama tutagombana, kama tutakuwa na ugomvi mkubwa, but still nitaamini kwamba kuna mapenzi ambayo yanatuunganisha. So tusiache, actually it's my best song.
Okay.
Yeah, it's my best katika EP.
Yote number 2.
It's my favorite.
Number 2 ni ngoma gani?
Number 2 inaitwa Your Body. Your Body ni nyimbo ya under 18 kidogo.
Okay.
Ya watu ambao chini ya under 18 inabidi wasideal nayo. Ni nyimbo ni ya kuchezeka actually, ni nyimbo ambayo namuimbia mwanamke kwamba namuimbia mwanamke, lakini pia namuimbia kijana yule ambaye anapenda mapenzi lakini hayajui. So kitu kama hicho namzungumzia mwili wa mwanamke, lakini pia namshtua kijana ambaye anapenda mapenzi lakini hajui pengine labda yani sijui nisemeje, nataka nijaribu kuiweka katika mtindo ambao kidogo usio na maneno makali, lakini it's like kama ni nyimbo ya kumuimbia mwanamke, mwili wa mwanamke, lakini pia namzungumzia kijana ambaye pengine labda anapenda mapenzi lakini hajui ni mwanamke umfanye nini ili akolee katika mapenzi.
Okay.
That's it.
Ile riziki au sio bana?
Yeah man.
Okay, ya tatu inaitwaje?
Ya tatu inaitwa Sibaki. Sibaki ni nyimbo ambayo kama mtu unakuwa faded, yani kama mtu unakuwa upo umeshachoshwa na maumivu ya mapenzi, so unaondoka, ndo wanasema Sibaki naondoka. Nyimbo inaitwa Sibaki. Yeah, na that's my second favorite song katika EP kwa kweli.
Okay.
Yeah, I love it.
Ya mwisho?
Ya mwisho inaitwa Million Dollar Feeling, ni nyimbo ya inspiration, ni nyimbo inamuongelea binadamu ambaye anayetembea na ambaye amelala. Kwa maana gani? Kwamba kuna mgonjwa ambaye yeye hajawahi kuamka, lakini akisikiliza nyimbo ile inamuinspire kina mmoja au nyingine kwamba haya ni maisha tu. It doesn't matter wewe umelala au utembei au kilema, you see. Kwa hiyo ni inspiration song na inspiration pia kwa vijana kuendelea kupambana. Yeah, so it's an inspiration song, it's a good song, na nadhani ndio nyimbo ambayo watu wameipenda sana kwenye EP.
Okay.
Yeah.
So, mimi nikawa nawaza bana. Jamaa amekuja na EP lakini kaita Dawa Days. Kwa nini isingekuwa medicine? Kwa sababu ni Shebby Medicine lakini ikawa ni Dawa Days. Watu kwa inawezekana watu ambao wanajiuliza kama mimi ni wako wengi. Hebu tujulishe kidogo why tumeita Dawa Days?
Dawa, nyimbo ya Dawa imenifungulia vitu vingi sana honestly. Mpaka kufanikiwa pia kufanya EP ni kwa sababu ya Dawa. Kwa hiyo Dawa Days ilikuwa ni heshima ya Dawa. Na heshima ya Dawa kikweli haiwezi kuisha. Naweza nikasema Dawa Days ina seasons. Hii Dawa Days ipo sasa hivi, kuna Dawa Days nyingine itakuja.
Okay.
So ni katika kuienzi Dawa cause ilileta vitu vingi, ingawa katika production ya video pamoja na audio kuna changamoto nyingi, nadhani hiyo pia ndio ilifanya mpaka ikaonekana ni nyimbo kubwa. So that's it.
Okay.
Ni kwa ajili tu ya Dawa.
Okay. Basi bwana Shebby, katikati hapa zimetokea mapiano nyingi kinoma noma yani. Au sio bana? Utaingia kwenye mapiano mzee wangu?
Sijui niseme ndio hapana.
Leo kupitia Dozen Selection jamaa anatuahidi hapa.
Yeah. Me amapiano no, actually siwezi kufanya amapiano. Honestly siwezi kudanganya.
Kuna watu waligoma bana, mimi sifanyi lakini wakafanya.
Mimi siwezi kufanya amapiano. Nadhani ni kwa sababu Sio vibe yangu mimi, haipo kwenye vibe zangu, kwa sababu mimi, I'm telling you, mimi hapa tukikata nikiondoka hapa naenda studio. I like being in the studio most of the time, lakini sijai kupata vibe ya kufanya amapiano. Ni mziki mzuri but sio identity yetu. Watu kama sisi ambao tuna dreams ya kupambania mziki wa Bongo Flava ufike sehemu utupe hela nyingi, sidhani kama ni sahihi tukipita kule, sidhani kama ni sahihi.
So ukimsikia mtu anakuambia kama tukifanya mapiano ndio inakuwa njia rahisi kufika kimataifa zaidi, unaamini hiyo?
Mi siamini, kwa sababu pia hata familia yangu, watu wangu wengi ambao naishi nao kwenye mziki, wadau wangu wote wa kwenye mziki, sijai hata mmoja ambaye tumekutana studio na akasema I feel kufanya mapiano. Kiukweli, yani mimi nakwambia kweli, mabro wote wote, yani nikikaa nao nobody ana feel hayo mambo. Sio kwa sababu ya mabro, lakini narudia tena upya, narudia tena ile point yangu kwamba sisi tuko katika kibarua cha kupambania mziki wa Bongo Flava. So kama bado tunataka tupambanie, let's do it. Lakini kama wale ambao kuna mtu ambaye anahisi kwamba Bongo Flava maybe ishamlipa au hapa ilipofika anaona fresh, acheze, aendelee tu na mapiano, kwa sababu watu siku hizi wanasikiliza, DJs wana play, unaona bwana, wanaenda na tempo. So there's no way kama wewe unaona haupo katika hii vita ya kupambania Bongo Flava, go with the mapiano, sisi tuache huko kwanza. Yeah.
Unaweza kaita ni ushamba.
Na so shamba ni naweza kusema kila mtu kuna watu wana promote mziki wao kwa kutrend maybe, kuna watu wanaweka majina yao pale, wanaamini kwa mziki wao unaweza ukafika kwa kutrend. Kwa hiyo amapiano ni mziki wa kutrend. Kwa hiyo there's no way, lazima tu wafanye ili mambo yaende, na sisi wote tunafanya ili vitu viende. Kwa hiyo it's cool, it's cool, sio ushamba, yani ni fresh tu, ila kuna wengine hatutuweza kufanya, bado tupo kwenye mapigano yetu kwa kweli ya Bongo Flava. Yeah.
Shebby, una collaboration ngapi ambazo umeshirikisha wasanii kwenye ngoma zako ambazo tayari ishatoka?
Collaboration nadhani ninayo moja tu ambayo nimemshirikisha Roma pamoja na S2 Keys, inaitwa Tikitaka. Ni nyimbo ambayo nadhani ni nyimbo ya 4 kuachia. Yeah, hiyo ndio collab pekee nayo, lakini ndani ziko nyingi, watu wategemee. And Dawa EP haina kabisa collab.
Hapo sasa, yani Shebby ni mmoja wa wasanii ambao kama vile haamini kufanya collaboration. Yani kama vile anajiamini yeye ndo yeye kwamba mimi ni mnoma, nikifanya peke yangu nitafanya vizuri, watu watanielewa, sitaki kuchanganya mtu yeyote. Kwa nini inakuwa hivi?
Mimi naweza nikasema nina nyimbo nyingi sana ndani ambazo zina collabos. Ukifika wakati nitazitoa. And mimi ninaamini sana kwenye collabos, napenda sana kufanya collabos na watu wenye heshima na watu wenye muziki yao. That's why ukaniona nimefanya na Roma, na ni mtu ambaye namheshimu na ni mtu ambaye nilianza kumfikiria katika watu wana hip hop, kwa sababu nilifikiria nataka mtu wa hip hop kwenye nyimbo yangu, nikamfikiria Roma kwa sababu ni mtu mwenye muziki wake, mwenye kipaji chake na kuna misimamo yake anayo. So na sisi ni watu ambao of course tuna misimamo. So nyimbo zipo, collab zipo nyingi nzuri zipo ndani, and kama nilivyokuambia sasa hivi itakuwa tofauti kidogo na mwanzo, so watu watazisikia.
Okay. Sasa hivi ni tuendelee kusubiri ngoma kali zaidi au vipi bana? Na video pia zitakuja nini ya Dawadays itakuwa ni hivyo, sio bana? Na pia umeachia sio siku nyingi sana, lakini tumeanza kuibrace hapa kupitia Dozen Selection. Feedback imekaa vipi? Watu wanasemaje?
Yeah, actually naweza kusema mimi nimeridhika na mapokeo kulingana na muda wote ambao nilikuwa nimekaa kimya, lakini na imani pia still matokeo yatazidi kuwa mazuri. Yeah.
Watu wasitegemee Shebby Medicine atafanya nini kwenye muziki huu. Yaani kitu ambacho kitakuwa kibaya. Yaani kitawachukiza mashabiki kwamba tusitegemee hicho kitu. Tusitegemee utafanya nini?
Kuimba mapiano. Yeah. I think ni kitu ambacho watu washindwa kuelewa, lakini honestly sio kitu kizuri bro. Ama huu mziki kuna watu wanapiga hela zao bro. Hapana. No. Watu wanapiga hela zao, so mimi nadhani nitakuwa siangalii future yangu kama nikifanya, lakini kufanya sio vibaya. Kwa sababu siku hizi mziki umekuwa online sana, watu wana viewers nini, watu wanapiga hela, lakini kama tunaangalia miaka 5, 6, 10 mbele, na for me no.
Okay.
Yeah.
Unazidi kuwa maarufu, sio bana? Lakini mwisho wa siku watu wanatamani wajue maisha ya Shebby Medicine. Ana gari ngapi? Ana mke ama vipi na vipi? Hizo zinakuja lini hizo? Kama zimekuwa kimya sana, tunapewa muziki tu wa mapenzi, yani basi hivyo.
Asilimia 95 ya watu ambao wana support mziki wa Shebby hawapendi kabisa mimi nitoe personal life yangu katika media. Mimi nadhani mziki wangu ni mkubwa sana kuliko my personal life, na ndio maana huwa siwekagi sana mbele my personal life. Nadhani ni wakati ukifika I'll do it. Nadhani nitafanya videos na wanangu, nitafanya video na mke wangu, nitafanya video, nitafanya vitu vingi, I'm sure nitafanya vitu vingi kwa sababu this time hata ukiangalia mimi huwa sisi kuna watu huwa maybe wana post siku yao nzima inavyokuwa. Mimi sijawahi post. Nadhani ni kwa sababu ya right time. Right time ikifika I'll do it kwa sababu I'm a star and people should know me. Kwa hiyo I'll do it one day. Yeah.
Shebby, una appreciate kile ambacho wanafanya wasanii wengine pia?
Yeah, 100%.
Nani ambaye anakuvutia pia sasa hivi? Yani kwamba huyu mwenyewe anapambana kibishi hivyo hivyo.
Country Wizzy. Country Boy kwa sababu Country ni generation yetu kabisa. Mimi nimemwangalia Country muda mrefu na mimi nimelelewa na mama yake Country. And tokea Country anafanya mziki tuko naye, anatuinspire mpaka na sisi tunakuja kuingia, tunafanya hivi Tanzania inatujua. So naweza nikasema ni mtu ambaye tunamwangalia sana. Hao wengine it's cool, watu wanafanya vitu vikubwa, wapo wanafanya vitu vikubwa, wao wameshatutengenezea sisi njia. So kuna watu ambao tunawaangalia ambao wakifanikiwa tunasema ya hii ndio njia yetu, ni mtu kama Country.
Okay.
Yeah.
Ukaa karibu na Country Boy afu niambie ufanye hip hop. Hajakushawishi kweli kuingia huko?
Bwana
Ama ni muda bado. Ipo siku utaona jamaa kaingia kurap kidogo.
mimi nimeanza kurap before anything, before kuimba. Mimi nimekuwa na rap before hata even dancing. Mimi nilikuwa napenda kucheza, lakini before that nilikuwa nachana na rafiki zangu wote, watu wangu karibu wote, mabro wengi ni watu wa hip hop. Switcher ni mtu wa hip hop. These people ni watu wa hip hop na OMG hip hop. Lakini
Imetokea.
no, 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 I won't do hip hop, lakini nitaimbia kwenye mabiti ya hip hop. And actually nina nyimbo kubwa sana na Country na ilibidi iwepo kwenye Dawa EP, lakini kwa ukubwa wake tukasema no, we will do it katika Dawa EP nyingine inayofuata.
Okay.
Yeah.
Sawa, imekuwa poa sana bana na najua mashabiki wameweza kuenjoy vizuri kabisa. Unapenda kuambia nini pia? Wategemee nini pia? Kazi wanazipata wapi pia?
Ujamaa anaogopa sana mbwa. Ladies and gentlemen, it's your boy Medicine na tumeshaachia EP yetu ya nyimbo 4. Sasa hivi ipo available katika platform zote, digital platform zote, so wanaweza wakaenda wakadownload, wakastream, wakasikiliza mziki mzuri. And actually the videos are coming very soon. Yeah, wacha enjoy EP, enjoy my EP Dawadays. Bless up.
Yo, I hope mweza kuenjoy vizuri kabisa. Mimi ni JP Mchizi Kichizi. Instagram page yangu ni @mchizikichizi. Pita huko afu uweze uendelee kuenjoy vizuri kabisa. Uso bana, endelea kubaki na Dozen Selection. Ciao.